Yes, hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni ule ule tu mwenyekiti mwenyewe Kolomboka. Nimekuja mbele yenu katika muda huu nikiwaletea habari kemkem za asubuhi ya asubuhi kabisa. Martin Fayulu ameongea pamoja na President Fatshi Béton akimwambia ya kwamba yeye hakuna kitu kingine anataka isipokuwa kutafuta amani na kutafutia wakongomani amani kwa kuikala pamoja na maongezi. Analeta maono yake, anasema ya kwamba ingelikuwa mzuri afanye mazungumzo pamoja na CENCO ama wapaster na wapadiri. Unaonaje maono haya ya Martin Fayulu? Inaweza kuichambua na we unaonaje katika commentaire yako, unaonaje eske CENCO iko na part gani mu politique wakati yenye ni bapadiri, ni bapaster, ni batu ya Mungu? Eske CENCO iko na part gani mu politique? Eske Tshisekedi alikatala kuongea na CENCO wala kuko kitu kinajificha nyuma ya CENCO? Unaweza kuja kukutana kama hii CENCO na ECC bile vitu mbili njo vyenye bilileta binasaidia zaidi sana M23 kuendelea mbele, kwa sababu l'église c'est au milieu du village. Sasa église de don de village inakuwaka ni kanisa gani? Yani inataka kutuma batu bakuwe dégoûtés na kwenda mubitu vya kanisa. Hii ni mpango mojawapo ya watu wa dunia ya kutafuta kuharibu kanisa na kuharibu Ukristo. Ukristo si mbaya, lakini inawezekana ya kwamba wengine wanaitumia vibaya, kama vile wale wa archbishop, wa bishop, wa monseigneur na wengine wa shehe na wengine. Mara nyingi tulijua kama kanisa ni kitu ambacho kinapasha kuheshimilika sana, lakini kwa hivi tunaanza tena kanisa njo inaleta politiki. Ukiangalia CENCO ilionana na President Tshisekedi, ilishakaonana naye, baadaye bakaenda kuonana na M23, baadaye bakaenda Kigali, bakaonana Kigali na President Kagame, walionana na Kabila, eh? Sasa kitu kingine, hao njo walipasha kuyaleta rapport yenye balienda sasa, basema ile ma voyage yote tulifanya na huko Katari, balifika hata Katari, balipasha sema ile mahusiano yote tulitembea amo ma voyage tulifanya, kenye kinatoka mwele voyage njo hiki. Mpaka saa hii tunakutana ni biko tu nyuma ya kibambazi bote. Sasa ile CENCO ishakuwa parti politique, mutuulizie na mtuambie ile CENCO ishaka kuwa parti politique? Mutupatie jibu ikiwa ni hivi, mutuambie CENCO ni politique, ni parti politique, wala mtuambie ECC ni parti politique. C'est comme ça tutajua kama mtumiki yake tena Mungu munanzaka tumikia parti mshakwa parti politique, na hapa tutajua kama tutakuwa tunawachagua na nyie wala itakuwa namna gani. Paske hapa mi naona kuko kitu kinye kiko kizuri kufuatana na hii déclaration ya Fayulu. Fayulu ni mtoto wa mboka, ni mtoto wa nchi, ni mtoto wa hapa nchi yetu ya Kongo kama vile tunavyojua, na alikuwa opposant ama ni opposant politique. Na hapa kabisa tunashukuru kwanza kuona un opposant mwenye anakumbuka kama Est de la République démocratique du Congo kuko problème. Njo opposant wa kwanza mwenye mi nasikia naye anasema no, bandugu yetu banakufa, bamama yetu banakufa, batoto yetu banakufa. Ile kitu inakuwaka nguvu sana kwa politicien kudénoncer.
Ile inakuwaka nguvu sana kudénoncer. Siasikiaka badéputés benye biko mu assemblée wala ba ministre benye biko wapi banasema no au est bandugu yetu wanakufa siabisikiaka. Bo mi nasikiaka tu wanasema franga ilipotea hivi, franga ilienda hivi. Unakuta batu biko tu mu bitu ya madistraction. Na leo hatupendi tena ile mabitu ya madistraction, tunapenda batu benye batatetea inchi, banatetea kwanza mtu paske selon slogan ya pays inasema le peuple d'abord. Alors pourquoi munasema le peuple d'abord kisha munakia tia le peuple après? Le peuple après, l'argent d'abord, le peuple après. Inaweza kuwa ni juu ya nini munaweza fanya vile? Yani tunataka tuongee na tujue ukweli. Biblia inasema tutakapojua kweli itatuweka huru. Paske kuko vitu vyenye vilikuwa vinafungana mu géopolitique ya Kongo, lakini leo tunaanza ona kwa macho yetu mawili sisi wenyewe tunaanza sema kumbe hivi, my God, kumbe hivi, tunaanza ona sasa, tunafunguka macho. C'est-à-dire shi tulikuwa tunaya kama politique inachezewa tu kule Kinshasa, mais hatukuwa tunajua kama huku kwetu nako kunaweza kuwa politique ya kuchunga huku kwetu. Basoda walikuwa na yote kama wanachungaka mtu na mali yake, mais habakukuwa nayo kama raia njo shefu wao, njo patron wao. Mais leo banaanza ona kama kumbe mali yenye tuko nayo ni aba baraia, kumbe mali yenye tuko nayo ni population yenye tuko nayo. Njo maana unaona kila mtu iko napigania population. Oh, mi napigana population munaitesa sana. Oh, iko mumali yake, iko naangalia oro, anaangalia diamant, mais iko nasema mi nakia pigana juu population inaniita, inasema munawatesa sana. Njo kwa maana aseme batu ya Uvira balishaanza tuita, banatuambia munawatesa sana. M23 mukuwe munaacha fuyo. Bali baita sangapi? Nani mwenye alibaita Uvira? Nani mwenye alibaita Mulongwe? Nani mwenye alibaita Kavimvira? Nani mwenye alibaita Katokota? Nani mwenye alibaita kule kote? Nani mwenye alibaita? Msiko mnadanganyana na mpiganie population. Même gouvernement isikuwe natudanganya seme oh, chinjo tunapigania population, c'est notre population, c'est notre patriote nini. Les compatriotes yenu haiko vile ile slogan ile nani ile neno mnasemaka inakuwa ni kutuflatter. Munakuwa mko mnapigania nyi wote maminerais na mafranga ndio mnakuwa mnapigania. Population iko milieu de village, population yabo biko mkuomba, kuabudu, kuimba na kucheza. Pale kabisa ndio kwenye population iko. Shi hatukuwa na hiyo vyenu vya politiki, hatukuwa na kwenye biko vinaenda na kwenye biko vinaishia. Mais hivi na shie sasa tunayua sasa, tulishayua kenye kinafuchikiwa mkabati kule Kinshasa, na mujue kama tulishabijua. Alors mukishajua kama tulishabijua, mtumiki sasa mzuri juu tutakuwa tunawakokota mwele makoti, tunabatosha. Bahati mubaya aba ba gouverneur benye batakuwa nakuwa mu ma province yetu hapa, aba ba député ba provincial, ba ministre provincial, bale bote tutakuwa tunawakokota njo mu makozi, ah, mtutoke mu byetu shie njo sa munakimbiaka munatuachaka shie. Shie njo munaachaka hapa, nye munakimbia, munavala makoti yenu munaenda Bulaya. Population njo inabakia sasa iko na jouer rôle ya vyote. Unaona kama kuko mabitu ingine inabidi tu mukwe munatia akili yenu fasi mwa msiko na sasa shi tunakuwa babo yenu.
Nyinyi ndio watumishi yetu, shie tulibachagula pale, tunasema muikale pale juu mutuongoze, hatukusema muikale pale juu mututese. Sasa msidhani aseme fimbo yenu inaweza kutuluma shie, fimbo yenu inatuzunishaka njo. Ndio mimi nataka niwaambie sasa ukweli. Wandugu wapendwa, koloneli wa M23 banampiga masasi Katokota, naye amekufa. Huyu ni koloneli Jean-Jacques Bitaruka, alikuwa kolonel chargé na commandement militaire ya M23 Twirwaneho, naye banampiga masasi hapa Kamanyola, anapata kabisa ya mtumbu kupitia mapambano ambayo ilikuwa hapa Kamanyola. Huyu Jean-Jacques Bitaruka ameenda kabisa, dunia inamlaga, analipa tike ya kwenda mbingu kabisa kwa haraka, sababu balichokoza moto, inabidi tubabebe kwanza kuzimu, aba hawezi enda mbinguni, aba banalipa tike ya kwenda kuzimu waonane na shetani kabisa, sababu kila kitu iko na mwanzo na iko na mwisho. Tunamwambia aende bien kuzimu na achunge moto ya milele. Sababu watu sawa haba ni watu wa kwenda mumoto tu, kwenda mumoto kama wanapasha yua kama wataenda kumoto tu hawa. Donc ni kusema ametupa biato kabisa, ametupa biato, wamempika kabisa ya mtumbu, iko kabisa amepata, na amekufa pamoja na waescort wake watatu, waescort watatu wamefariki wote kabisa, dunia hawako tena duniani. Na hapa kabisa tunatoa shukurani kwa wazalendo wote ambao wamefanya kazi ya kumfyeka adui kwa wakati yoyote ile. Tunapiga tena aksante yetu kwa wazalendo wote ambao wameshuka kabisa na kupigana na adui huku ngambo za Kabamba. Huku nako kabisa walifanya kazi mwaya mkubwa. Wazalendo wamerekipere gari ilikuwa ya M23 ambayo ilikuwa inatembea, walikuwa wanatembea na wale bakadre ya M23, walikuwa wanatembea na gari yao ya marke ya Toyota, lakini ni Land Rover ya Toyota, na hii ndio ilikuwa inawasaidia kwenda nayo, wanaenda na tembea tembea nayo kufanya nao makampanye yao. Sasa wazalendo ambao walikuwa wanaongozwa na Foka Mike na Mandevu, wamekamata hii kitu kabisa, wamekamata hii gari yao nao wamewaua. Juu hawezi kamata gari ushindwe kuua mwenyeji. Yani walikuja wanataka kufanya kampani yao huku ngambo za Ngweshe, wanapata cha mtemakuni, wanaona kama filme iko yake bongo. Najua kama watu wote huko siku tutaitikaka. Kuna wengine wenye abayaitika mpaka sasa hivi wangali wanangoya waangalie eske c'est vrai ama je. Wazalendo wako mjini Bukavu kwa siku ya jana iliyopita. Mjini Bukavu kulionekana tena watu kutiliwa katika terrain ya Mukukwe, yani waliwatia pale ili kwamba wapate kuwatwala mu vijana, kutwala vijana pale kuterea Mukukwe busubuhi walikuwa wanalamuka, unapita ndani kutere, ndani kutere, batu walitwaliwa ba mingi Bukavu. Matelefoni zinaendelea kutuita na tunaambia papa, tusemee watoto wetu angalie kama vinawezekana kuwa namna gani. Na hapa kabisa tunashukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi na anaendelea kutuvika nguvu na tukiwa kabisa wazima Bwana. Mahali pote unapokuwa wewe mzima, asante sana. Mungu apewe sifa kwa kutupatia uzima tena tena uzima tele. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Bwana, ukitaka tu kuingia kwenye family yetu, Wewe hakuna kitu kingine, ponda pale kwa wanaandika Holly Official. Ukishaponda pale kwa wanaandika Holly Official, hapa unaweza ukaone kabisa tumekuwa hewani, unaweza ukaone kabisa namba yetu. Unaona namba yetu, unapoona namba yetu baadaye utaweza kuniongelesha tu, na hapa utakuwa umetupata kabisa kwenye family WhatsApp yetu. Na mimi ambaye ninayekuwa nikiongea pamoja na wewe ni mwenyekiti mwenyewe kabisa, ambaye utakuwa umeongea na mimi saa zote zile. Niko 24 heures sur 24 heures, niko hapa ili kwamba nipate kupokea maoni yako, na ikiwa unakuwa na yale ambayo unakuwa ukiona huko kwenu, itakuwa vizuri sana kutupatia moja kwa moja. Acha nikwambie kama katika usiku huu wa leo, katika mvua kubwa inaonyesha katika usiku huu hapa mjini Goma, huko Nyiragongo, mtaani Nyiragongo ni kipande kimoja cha Goma Yulu, kule mabomu ziliendelea kulia katika usiku wa leo. Mpaka hivi hatujaelewa ni nani, ni watu gani ambao wanaendelea kutumia masasi mazito ama mabunduki mazito mazito huko juu, sababu imelia kabisa wakati wa kutosha, na mvua ilikuwa iko nyingi, lakini tumesikia kabisa huko Nyiragongo mambo ilikuwa haiko mzuri kabisa, maana hata mparki ya Virunga kwa muda huu tuko tunaongea, mparki ya Virunga CMC na Nyatura wanaendelea kufanya kazi ya kumfyeka adui mpaka kumrudisha kwabo. Njo vile imesemekana, aseme kitaeleweka mpaka adui arudie kwabo. Operation tubafukuze inaendelea, operation tubafukuze Operation tubafukuze inaendelea. Na hapa ni kuambia tu kama wazalendo wanaendelea kupigania nchi yao ili kwamba wapate kuwafukuza maadui wa Kongo, wale wanyanguzi wasaliti ambao wamesaliti raia, wamesaliti nchi, wamesaliti udongo wa mababu, wamesaliti yani wamesaliti watu. Na hapa kabisa hii imekuwa kama vile niseme nini, imekuwa kama vile kinyongo tunacho ndani ya mioyo yetu kuona watu ambao wanajua na wakiwa na akili timamu wanaendelea kusaliti nchi yetu. Na hapa tunasema wazalendo, muwe imara, mushimame kianaume, tutapiga na kushinda vita hivi. Martin Fayulu kama vile mnamjua ni opposant congolais ambaye yeye iko opposant, lakini anasema ya kwamba anaonana na president de la République démocratique du Congo. Anasema ya kwamba Fatshi Béton anasema ya kwamba alikuja kuonana naye ili kwamba apate kumwambia ya kwamba ni wakati ya wakongomani kushimama na kutetea nchi yao. Pili, anasema ya kwamba anataka dialogue, president de la République afanye dialogue na CENCO na ECC. Anasema ya kwamba anataka ya kwamba president de la République aongee na CENCO, ba pasteur na ba padiri aongee nabo, yani madini aongee nayo ili kwamba wapate kutafutia amani nafasi pamoja. Na hapa mimi kama Kolomboka nimeongea na mimi nimesema kwa kweli bapadiri na bapasteur banaingia mupolitiki namuna gani? Utupatie jibu. Eske unaona hii wazo ya Martin Fayulu ama Martini Fayulu, eske unaona ni wazo nzuri ama ni wazo gani ku niveau yako ama ngambo unapokuwa wewe kama mkongomani uko na droit ya kuchambua kila kitu, paske kitu kinatua bakongole hatuchambuake information, tunasikiaka information mais hatuchambue information. Ile ndio problème, na pale ndio tunakutana na mafausse information, puisque kama hauchambue information hautayua kweli ile information nini, na hawezi jua kenye kinajificha Chini ya information. Na hapa ni mzuri, eh? Usikie information mais usiikale tu, chambua ile information, anza mwanzo mpaka mwisho huko na chambua. Hapo utapata reflexion na kujua kitu gani ambacho kinajificha katika ile uchambuzi wenye utafanya. Utajua ni kitu gani kinajificha katika politiki.